Tukitoka kaunti ya Bungoma tuelekee kaunti jirani ya Busia ambapo kizaazaa kimeshuhudiwa mjini Busia baada ya wakilishi wadi kuvamia afisi za idara ya biashara kwa kulalamikia mienendo mbovu ya maafisa wa idara ya ukusanyaji ushuru kaunti hiyo, ikiwemo ulaghai na ufisadi, mbali na kuwanyanyasa wafanyabiashara mjini humo. Wakilishi hao 53 kutoka bunge la kaunti ya Busia wameelezea kughadhabishwa na hulka ya maafisa hao kuwanyang'anya wafanyabiashara mali yao na kuficha katika afisi za idara ya biashara, mbali na kutia kibindoni pesa za ushuru wanazokusanya na kupelekea kaunti hiyo kushindwa kufikisha kiwango cha ushuru kinachohitajika kila mwaka. Wamemtaka gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma kuingilia kati haraka iwezekanavyo, ikiwemo kuwafuta kazi maafisa hao ambao wanatajwa kuwa kikwazo kikubwa kwa wenyeji, hasa uchumi wa kaunti hiyo ya Busia.
Leo asubuhi tumekumbana na mshangao mkubwa ambapo tulikuwa tunatoka bungeni tukakuta hawa watu wa enforcement wameleta omena wamemwaga kwenye vumbi. Na hii imekuwa kero sana kwa wafanyibiashara. Na sisi kama watetezi wa wafanyibiashara, sisi tunaomba hivi. Hatukatai ushuru kulipwa, lakini hawa watu wa enforcement wanatumia njia mbovu, njia ambayo si ya utu, kusanya ushuru kutoka kwa wanabiashara, na ndio inafanya hata tunapata changamoto kubwa sana kumeet targets zetu za own source revenue. Kwa hivyo sisi kama watetezi wa wananchi, sisi tunaomba hivi: one, inatakikana hawa watu wa enforcement wanapo enforce maneno ya kulipiwa ushuru, kwa mfano hiyo wafanyabiashara, lazima kukuwe na trade officer pale, lazima kukuwe na revenue officer pale. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hawa watu wanaenda peke yao, ili hali hawana yale masomo ya kujua hata kwamba mtu inafaa lipe ushuru kiwango gani.
Hii ni kuibia wananchi ambao tumeona leo mtu ameshikwa na omena lori karibu kanta moja inakuja inarushwa chini kwa vumbi, ambayo hiyo omena itatolewa hapa inaenda inalishwa wananchi. Hao watu watakuwa salama wenye watakula hiyo omena? Hawana sehemu salama ya kuweka hii vitu. Kwa nini? Hao watu enforcement tunataka watueleze. Sisi tulichaguliwa kuwakilisha wananchi, na laani watu wenye wanafanya hii tabia. Kuanzia leo wasijaribu hii ujinga. Hao watu wameharibu hii kaunti ya Busia.
Sababu ya kwamba kuna omena ambayo imepatikana na hiyo omena inafaa kwenda lipwa shilingi 200 200, lakini baada ya mshike mshike vijana wetu wameambiwa kwamba walipie zaidi ya shilingi 24,000. Na ukiangalia kwamba pesa hii haiendi kwa kiti ya county government, lakini inaenda kwa mifuko ya wachache. Na leo tu hii ni omena peke yake. Kile ambacho tunajua ni ya kwamba reinforcement officer wametake advantage ya kunyanyasa wananchi ambao wanafanya biashara hapa Busia. Na ukiingia katika store yao hapa ndani utapata kwamba kuna mali mengi sana ambayo iko pale ambayo haitumiki, na tumegundua baada ya watu kutokuja kuchukua ama kutoweza kutoa ile pesa, hao huwa wanagawana hizo vitu. So tunakemea kile ambacho kinaendelea and we are telling them from today wafanye kazi yao na wahakikisha kwamba wananchi wanalipa ushuru kwa njia ambayo inafaa, lakini mambo ya kushikashika wananchi na kuwaitisha hongo na pesa mingi hatutakubali.
Sasa leo tumeshtuka, omena ya watu imejaa hapa kwa maofisi, hata maragwe, mtu amepiga maragwe yake amekamatwa, inawekwa kwa store wiki mbili, wiki tatu. Huyo mfanyabiashara kama huyo anajijenga kivipi? Hata hawapewi risiti. Akishikwa anaambiwa ati wewe tumia mimi pesa kidogo kwa simu tumalizane na wewe. Is that how the government works? So sisi tunasisitiza tukisema kwamba now we have seen where the gaps are, kwamba pesa mingi inaenda kwa mifuko ya watu badala ya kuleta ushuru kwa county government. Na tunasema kwamba kuanzia leo tunataka kufocus macho yetu katika offices za revenue.
Hiyo kitu imefanya tumesema hii ofisi yenye iko hapa ni ya trade. Ofisi ya reinforcement iko wapi? Je, watoe vitu yote ndani ya ofisi na watu wa trade wafanye kazi yao. Na from today henceforth, if the governor is wise enough, akae chini ajue reinforcement imemmaliza.
Na sisi nasema hii siyo silaha ya hapa Busia ya kusanya ushuru. Kwa hivyo nataka kukemea wale wote ambao wamefikiria kwamba watachukua silaha hizi kutumia kwa watu wetu. Watu wa Busia sio wanyama na sio wahalifu. Inasikitisha sana, tunaona kwamba vitu vya kibiashara imeshikwa hapa, viatu hata shilingi 20, na umefungua stores kadha wa kadha. Haiwezekani kwamba umechukua vitu vya mtu umeweka. Mama amekwenda kutafuta viatu yake, manguo yake. Kuna ukienda hapo nyuma utapata hata viketi vimeozea.
Kwingineko, mtazamaji.